Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea. Kubwa zaidi hapa tunaangazia usajili. Kama unavyojua sasa hivi dirisha la usajili liko wazi. Vilabu mbalimbali vinapigana vikumbo kuhakikisha kwamba vinanasa saini za wachezaji ambazo zinawataka. Tumeona pia Dar es Salaam Afrika wamefanya usajili, wamesajili wachezaji kadhaa. Tumeona pia Simba wamefanya hivyo, lakini pia Azam na wao wamefanya sajili za uhakika, wamemsajili golikipa bora kabisa katika ligi kutoka pale nchini Ufaransa, lakini pia huyu ni raia wa Komoro. Awali aliweza kudakia timu ya taifa ya Ufaransa ya vijana. Lakini pia ukiachana na hao, tutakuja kumwangalia Simba ambaye Simba naye amesajili wachezaji kadha wa kadha. Moja kati ya wachezaji ambao amesajili tutakuja kuona hapo baadaye. Kwa sasa nakukumbusha usisahau kusubscribe channel ya Real Media popote pale ulipo ili uweze kupata taarifa sahihi na za uhakika. Ukisha subscribe basi tunakukumbusha ubonyeze alama kengele. Ukishabonyeza alama kengele basi weka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunakupatia wewe unakuwa wa kwanza. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook kwa jina la Real Media, kuna group, kuna page pale jina hilo hilo Real Media. Lakini Twitter pia tunatumia jina la @RealTV na Instagram tunatumia jina la RealMedia_online. Tuko hapa kwa ajili ya kupatia taarifa. Sasa tusicheleweshe hapa, leo tunaangazia klabu ya Simba baada ya kumtambulisha Augustine Okrah, mchezaji fundi kutoka pale timu ya taifa ya Ghana. Pia amemsajili mtu kama Moses Phiri kutoka Zambia, amemsajili Victor Pani kutoka Nigeria, na sasa Simba wamesajili kitasa mwingine, wamesajili bonge la mchezaji mwingine tena, huyu anaitwa Manzoki. Tunakwenda kutizama kwa sababu mchezaji huyu ametajwa sana. Manzoki ni mchezaji kutoka pale Uganda katika klabu ya Vipers, amekuwa akitajwa sana kwamba atakuja katika klabu ya Simba. Sasa tutakwenda kutizama taarifa hiyo imefikia wapi. Je, Simba amemsajili Manzoki ama bado? Sasa hapa nakuletea taarifa kuhusiana na Manzoki. Hii hapa taarifa sahihi kuhusu Lobi Manzoki. Mkataba wa Lobi na Vipers utaishia rasmi tarehe 21 mwezi wa 10 2022, imethibitishwa hapa Real Media. Lobi alikuwa Dar es Salaam kumaliza dili lake na Simba. Kila kitu kikakubaliwa. Kila kitu kilikubaliwa na ni mkataba wa miaka miwili. Kwa hivyo tayari amekwisha kusaini. Sasa suala limebaki ni klabu yake ya Vipers Sport Club ambayo inamiliki mchezaji huyo. Wanataka pesa kutoka Simba. Lobi yuko Uganda akisubiri suluhisho kati yake na Vipers Sporting Club. Mazungumzo yanaendelea. Alifahamisha Real Media kuwa alitoa kila kitu kwa ajili ya klabu na anatumai wanaweza kumwachia aondoke kwa amani. Iwapo Simba itasuluhisha mambo kwa haraka, Manzoki atapatikana kwa ajili ya sherehe ya Simba Day mwezi ujao. Manzoki anataka kuichezea Simba msimu ujao. Anafanya mazoezi ya kujiweka fiti jambo ambalo ni la kawaida na ndiyo maana ukamwona akiwa na kikosi cha Vipers. Kwa kifupi, mpango tayari umekamilika, masuala tu ambayo yanahusiana na mikataba wake Vipers na Simba. Msiwe na wasiwasi mashabiki wa Simba, na hiyo ndo taarifa ambayo tumeweza kuipata. Kwa hiyo Lobi Manzoki tayari ameshamalizana na Simba, kilichobaki ni yeye kuzungumza na klabu yake. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata sasa. Lobi Manzoki mchezaji kutoka pale nchini Uganda, lakini akichezea klabu ya Vipers United kule kule Uganda. Kwa hiyo tayari taarifa hizo tumeshaipata na Simba tayari wamekwisha kumsainisha miaka miwili. Kwa hiyo kilichobaki ni yeye na kumalizana na timu yake, ambapo mkataba wake unaisha mwezi wa 10. Kwa hivyo unaweza kujiuliza kwamba sasa kama bado anamilikiwa na Vipers United, why Simba ameweza kumsainisha mkataba miaka miwili? Sasa hii issue imekaa hivi kwamba kama wale watashindwa kumruhusu, kwa maana kwamba akitaka amalize miezi iliyobaki, basi Simba atalazimika kumsubiri Manzoki mpaka dirisha lijalo, kwa maana kwamba atamaliza mkataba wake mwezi wa 10. Akimaliza mkataba wake mwezi wa 10 anaweza kwenda kujiunga na Simba. Lakini pia kama wao Vipers watakubaliana na Simba kwa bwana mchezaji huyu anakaribia mwishoni, kwa hivyo tufanye compensation muweze kutuachia, wakakubaliana, basi Manzoki tutamuona msimu ujao 2022 2023. Lakini kwa sasa Manzoki yeye amekwisha kusaini mkataba miaka miwili na wekundu wa Msimbazi kama wachezaji wengine ambapo wamesaini. Mchezaji huyu amekuwa akitajatajwa sana katika kurejea kuja katika klabu ya Simba. Sasa dili hili limekwisha kamilika, amesha saini mkataba miaka miwili. Lakini taarifa ambayo tumeipata tu ni kwamba mchezaji huyu kama mambo yatakwenda kama ilivyo, basi moja kwa moja atakuwepo katika siku ya Simba Day tarehe 8 ambao wao wenyewe wameconfirm leo itakuwa tarehe 8 mwezi wa 8, kwa maana kwamba mwezi ujao ambapo itakuwa Simba Day atakuwepo. Lakini pia kama watasort out mapema swala hili ni kwamba pia tunaweza tukamuona kule nchini Misri akijumuika na wenzie. Lakini kama mambo haya yataenda sawa, maana Simba kama hatukubaliana na Vipers United, basi tutegemee kumuona msimu mwishoni, manake mwishoni mwa msimu, kwa sababu baada ya mwezi wa 10 kuisha mkataba wake, kwa tutegemee kumuona mwezi wa 11, ambapo pia mwezi wa 11 kutakuwa na World Cup. Nafikiri timu nyingi pale, ligi nyingi zitakuwa hazichezi, tutakuwa tunasubiri kombe la dunia. Kwa mwezi wa 10 ukishaisha hapo, yeye tena hatakuwa ni mchezaji wa Simba, sio mchezaji tena wa Vipers United. Hizo ndo taarifa guys ambazo tumewaletea hapa. Huyu ni Lobi Manzoki, mmoja kati ya wachezaji mahiri kabisa, wachezaji fundi ambao kuwahi kutokea katika historia ya mpira barani Afrika. Kwa sasa ni hayo tu ambayo tumekuletea hapa moja kwa moja kutoka Real Media, na usisahau kama nilivyokuambia mwanzo kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo. Na huyo ni Lobi Manzoki, taarifa ambazo tumekuwa tumekuletea, lakini kuna taarifa zingine tutakuletea tunapo tutazipata moja kwa moja hapa Real Media. Lakini kwa sasa ni hizo tu tumezipata kuhusiana na Lobi Manzoki, mchezaji huyu kutoka Uganda ambaye atarejea, atakuja katika klabu ya Simba na kucheza katika ligi kuu kuungana na wachezaji wenzie kama vile Augustino Okra, Victor Akpan, Moses Phiri pamoja na wengine wachezaji ambao wako Simba pale ambapo wao wanacheza ligi kuu, lakini tutegemee kuona mambo makubwa sana wakiyafanya. Simba usajili wao umekuwa si wa mambo mengi sana msimu huu, lakini hao ndio wachezaji ambao Simba imeweza kuwasajili. Kwa hivyo sasa tusubiri kuona nini kitajiri, Manzoki atatambulishwa lini? Je, watakubaliana Vipers United? Ni swala la kusubiri kwa sasa. Bye bye. Kwa
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that